We will now be self-sustaining.
Mashirika ya kijamii nchini sasa yameibua hofu kufuatia kucheleweshwa kutekelezwa kwa sheria ya mwongozo na fidia ya mashirika ya kijamii ya mwaka 2013, ukipenda PBOs Act. Wanasema hatua hii inarejesha nyuma maendeleo ya asasi za kijamii nchini na hata mazingira bora ya kuhudumu. Wakizungumza kwenye kongamano la washikadau wa sekta hiyo kuhusiana na uhamasisho wa sheria hiyo, wanaharakati hao wamesema kucheleweshwa kutekelezwa kwa sheria hiyo kunakandamiza haki za kikatiba za uhuru wa kujihusisha na kujieleza, na hivyo kusalia nyuma katika kuchangia kwenye mjadala wazi inayohusiana na utawala bora nchini.
We urgently call for unity of purpose across the membership of the civil society sector in order to drive the full implementation of the PBO Act. Number two, we appeal to the members of the civil society sector to actively and publicly participate in the review of the harmonized regulations that will be tabled by the regulatory authority on the 5th of June 2025. Number three, we call for the full, effective and transformative involvement of the civil society sector in Kenya to ensure the full implementation of the PBO Act is acceptable to all parties.
Jumla ya wanawake 1250 wa umri wa kati ya miaka 18 na 34 wanatarajiwa kunufaika.